Nataka nikwambie kitu kimoja. Hivi unajua kwamba aliyesulubiwa ni alikuwa Yuda Iskariote? Yaani pale msalabani, aliyotundikwa msalabani hakuwa Yesu, alikuwa ni Yuda Iskariote. Uislamu unakanusha kwamba Nabii Isa au Bwana Yesu hakusulubiwa msalabani. Nabii Isa, yani Bwana Yesu, alipotoka akaenda kuomba, akawaacha wanafunzi wake. Alipoacha wanafunzi wake akarudi kutoka katika kule kuomba, akawakuta wanafunzi wake wakiwa wamelala. Akawaambia, kesheni mkiomba, maana hamjui saa wala siku atakapokuja mwana wa Adamu. Nabii Isa akatoka tena na Bwana Yesu akatoka tena pale walipo wanafunzi wake, akaenda tena kuomba. Kuna swali la kujiuliza, kwa nini alikuwa anaomba kule? Kusoma 26:36 Matendo ya Mitume, Mathayo kama sikosei, ndio utagundua alisema kwa Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, yani mauti haya niepuke, na kama si lakini si nitakavyo mimi, kama utakavyo wewe Baba, mapenzi yako yatimizwe. Basi Bwana Yesu aliporudi kwa mara nyingine akawakuta wanafunzi wake wamelala. Sasa ile nyumba ambayo walikuwa wamefikia wanafunzi wake na wamelala, ile sehemu ilikuwa ni nyumba ambayo ina milango miwili, yani mlango wa kwanza ni dirisha na mlango wa pili ni mlango wa kawaida. Mlango wa kawaida, alafu lile dirisha lilikuwa ni kama mlango unaweza kutoka kabisa, lakini ni kwa sababu ya kuingiza hewa, na walitengeneza dirisha la design hiyo kwa lengo la kuingiza mwanga wa kutosha mule ndani. Sasa Nabii Isa alipowakuta wanafunzi wake wamelala, akasikia sauti inamuita. Alipotizama upande wa pili penye dirisha kule, akamwona malaika Jibraili alayhi salam. Alipomwona malaika Jibril alayhi salam, Nabii Isa akamsogelea malaika Jibril. Wakati anamsogelea malaika Jibril, palikuwa na nuru iko mbele yake. Alipoingia nuru ile ikamchukua Yesu, nuru kama nuru, ikaacha mwili pale, yani ikaacha sura ile, muonekano wa Yesu kabaki pale. Kisha Nabii Isa akaondoka akiwa ni roho, kwa lugha nyingine tunasema. Baada ya kuondoka kwenye ule mwanga dirishani pale, ikabaki ile ngozi na sura ya Yesu, lakini ikawa haionekani, maana mwanga ni mkali. Sasa muda mchache Yuda Iskariote anatoka kule na Mayahudi na askari, kawaambia kwamba mimi nitaingia ndani, nitakapoingia ndani nitatoka na Yesu, basi nikitoka naye mtamkamata, kwa sababu baadhi ya askari walikuwa wanatoka pale ndani pale ikulu walikuwa hawamfahamu huyu Bwana Yesu. Baadhi yao wengine walikuwa wanamsikia kuhusu Isa, lakini walikuwa hawamjui. Kwa hivyo Yuda akawaambia, mimi namfahamu vizuri, wala mwezi kumchanganya. Tukiingia pale basi nitamtoa nje, nitamshawishi kwa maneno, nitatoka naye. Wakaondoka wakaenda mpaka mahala ambako inasadikika Yesu yuko mule ndani na wanafunzi wake. Kumbuka Yuda hajui yaliyotokea huku. Yuda Iskariote alipofika pale akagonga mlango ili afunguliwe, lakini palikuwa kimya, kwa sababu yeye anajua, akausukuma ule mlango akaingia. Lakini hao askari, kumbuka, waliambiwa subirieni nje, wenyewe wakasubiria. Yuda akaingia ndani ili atoke na Yesu. Alivyoingia ndani akakuta wanafunzi wamelala. Alivyokuta wanafunzi wamelala, basi Yuda Iskariote akatizama huku na huku, akaona dirishani kuna mwanga mkali, lakini akamuona Yesu akiwa amesimama pale. Lakini kumbuka kwamba Yesu alikwisha ondoka, imebaki roho, imebaki ngozi au sura, muonekano ndio umebakia pale. Hili swala unaweza kusema haliwezekana, lakini kwa nguvu za Allah linawezekana. Yuda Iskariote akasogea pale. Alipofika pale, kilichotokea ni ile sura ya Yesu ikamvaa Yuda Iskariote. Yuda akaonekana kama Yesu. Baada ya hapo Yuda akashuka sasa, akiwa bado hajajijua kwamba yeye kabadilika, amekuwa na sura ya Yesu. Akashuka kutoka pale baada ya kuhakikisha kwamba hajamuona Yesu, maana akakutana na mwanga mkali asijue ni wa nini ule. Wakati anashuka, ghafla wanafunzi wa Yesu nao ndio wakawa wanaamka. Wakati wanaamka, Yuda anawauliza, mwalimu wenu yuko wapi? Sasa wale wanafunzi wanamshangaa kwa sababu wale wote wale wanamuona Yuda, wanamuona na sura ya Yesu, kwa wanamuona ni mwalimu wao Nabii Isa au Bwana Yesu. Wanashangaa. Wakati wanashangaa, wale askari kule nao pia wakaona hapana, wao mbona hawatoki? Ikabidi wausukume mlango. Walivyosukuma mlango ndio sasa wakaingia wakamchukua. Si kweli kwamba Yesu alikutwa amesimama nje kama baadhi ya watu wengine wanavyoelezea. Hapana, ilikuwa ni ndani. Kwa hiyo wakatoka, walivyokamchukua Yuda Iskariote wakimdhani kwamba ni Yesu, wakaondoka naye. Walivyoondoka naye, Walipofika mpaka kwa Pilato kama sikosei, wote wanamuona kwamba yule ni Bwana Yesu. Huyu nani hii? Pilato akamuuliza, kwani wewe ni Yuda Iskarioti? Wewe ndio mfalme wa Wayahudi?